Rais Mwinyi ameruhusu watu wapigane, kwa hivyo acha wapigane tuone nini ambacho kitatokea. Ali Hamisi, mambo vipi?
Poa tu, mimi niko vizuri sana tu.
Uko poa? Unazungumziaje kwanza nyinyi tu kuruhusiwa kupigana tena baada ya muda mrefu? Na una nini cha kumwambia Rais Mwinyi?
Mimi namwambia Rais Mwinyi bwana, nashukuru sana kwa fursa aliyotupatia, kwa sababu tulikuwa tuna hamu kubwa. Yaani hamu tuliokuwa nao niseme mpaka ilikuwa inatutia majonzi kiufupi, kwa sababu tumesimama muda mwingi na mazoezi tulikuwa tunafanya muda, ila nafasi za kucheza nyumbani ngumi za kulipwa ilikuwa bado hamna. Ila sasa hivi tunashukuru Mungu zimefunguliwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunajipanga na kuingia kwenye arena. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, Mungu katujalia na rais wetu kampa maono ya kuona mbali ili atufungulie, kwa sababu tusiteseke, kwa sababu mabondia da ni wengi sana. Yaani ni wengi kupitiliza. Kwa hiyo hata nafasi za kupigana inakuwa kupata inakuwa ngumu. Kwa hiyo ili ufanye ili na sisi tuonekane, lazima na sisi nyumbani vile vile kinuke. Kwa hiyo kweli kimenuka. Kwa hiyo tunasisitiza watu wengi mapromota ajitokeze, kwa sababu wakijitokeza wao ndo sisi tunapata fursa kubwa za kufanya kazi.
Wewe bana Ali una shida gani? Nasikia mara mabondia wanakukimbia, mara una nini? Kwani unawafanyaga nini?
Unajua akipigwa na chakula kizuri sana, ndio maana ananikimbia kimbia. Ila ile so tatizo, kwa sababu sijajua ananikimbia kwa kitu gani, kwa sababu uwezo wanauona, wana uwezo wa kucheza na mimi, kwa nini sasa wanikimbie? Ila mimi niseme kwamba wananikimbia, lakini atakayejipendekeza ndo huyo huyo mimi nakula naye sahani moja. Kwa hiyo hapo mimi sijali atakayekuja nani. Kwanza niseme hivyo. Kwa hiyo atakayekuja nakula naye sahani moja na mchezo tutaumaliza vizuri.
Wewe unamtamani nani?
Mimi kwa sasa hivi sina uwezo wa kusema na nitamani mtu, ila bondia ambao kwa mimi mwenyewe nanitamani sana kwa sasa hivi ni Saleh Kasimu, ndo nanitamani sana, yani namtamani sana. Niruke naye. Ila ndo hivyo anaingia alafu anatoka. Ila mimi napendekeza aingie kwa sababu yeye mwenyewe kazaliwa kupigana. Kwa hiyo asiogope wala nini, na mimi nimezaliwa kupigana. Kwa hiyo kama ngumi zipo kwenye moyo basi aje tuzichape kama kawa.
Iache inyeshe.
Yani kama kawa mawe, tupige mawe faster tu. Tukipiga mawe tutajulikana, tutaonekana kama sisi tumefanya kazi. Kwa hiyo asiogope, aje kweli. Na washabiki wangu wanamsubiri kwa hamu, kwa sababu yani hiyo ngumi itakuwa tamu, kwa sababu mchezo anaocheza yeye ndio ninaocheza mimi. Ana spidi na mimi vile vile nina spidi. Kwa hiyo kwenye spidi na spidi sitajulikana nani atapigwa. Kwa hiyo ndio maana mimi namtaka sana, yani sana.
Kitu cha mwisho cha kumwambia Rais Mwinyi, amewafungulia ngumi, lakini kuna kitu gani pia cha kuwaambia mapromota? Ngumi sasa hivi zimeruhusiwa Zanzibar, lakini pia na wapinzani wenye kilo yako, na nini cha kuwaambia?
Mimi sasa hivi napata niseme mapromota ajitokeze kwa wingi, watupe kazi, kwa sababu tayari tushafunguliwa, ngumi zipo open. Kwa hiyo ile mradi wafanye kazi vizuri na sisi watuamini, kwa sababu bila kutuamini hawezi wakatupa mechi. Watuamini kwamba tuna uwezo, na huwezi ukaaminika kama hujafanya kile kitu. Kwa hiyo kwanza watupe fursa, alafu watuangalie, je, tunaweza? Na sisi wenyewe tutaonesha kama tunaweza, kwa sababu uwezo tunao, mazoezi tunafanya, tunashindwa na nini? Kwa hiyo mapromota waje kwa wingi, watupe kazi na sisi tutazifanya na watafurahi, na siku nyingine lazima watatuita tena, kwa sababu hatutofanya kazi mbovu.
Alichokifanya Hamis Mutai mara ya mwisho hapa kunyosha mikono juu ya kwamba bana mimi nimeshindwa kwa Ibrahim Class, ndio kimeleta tafsiri ya kwamba Zanzibar kuna mabondia dhaifu. Ndivyo ambavyo bara wanazungumza. Zanzibar huko hakuna mabondia wale wenyewe ngangari. Wewe unasemaje ukiwa ni bondia kutokea Zanzibar?
Mimi nasema kila bondia na mfumo wake, kwa sababu kuna mabondia wengine wa mchongo. Kwa sababu kuna bondia mwingine anaweza akaitwa bondia akacheza na mtu fulani, lakini ukifika raundi kadhaa inatakiwa uache. Kwa hiyo kila bondia ana maisha yake ya kupigana. Ila mimi niseme kwamba kuna mchezo mwingine unakuwa mgumu, kwa hiyo mwenyewe unapaswa kuinua mkono. So hapa tu hata Ulaya watu wanafanya hivyo.
Ila mimi nilichokiona sio kwamba yani kashindwa kucheza, ila yeye mwenyewe pengine alihofu kwamba atapigwa KO au atanani, lakini mimi naona ngumi zilikuwa zinaumana na zinapigwa vizuri, ila sijajua yeye mwenyewe alifanyaje, kama yeye mwenyewe alifanya kinchongo au vipi, kwa sababu sisi hapo siwezi nikajua. Mpaka sasa hivi sijajua.
Lakini kauli ya mabondia kutoka Zanzibar, mabondia wala urojo wenyewe wanasema, hii unaweza kuijibu vipi?
Mabondia wanaosema wanaorojo hao waongo kwanza, kwa sababu bondia kama bondia ana hata kama sio bondia, umeona ile ni chakula kama chakula watu wanaokula, ila haisababishi kwamba ndo utakuwa mdhaifu ndo utakuwa na nini. Cha umuhimu ni mazoezi. Kisha fanya mazoezi, hakuna urojo hakuna nini, lazima unakuwa uko fiti.
Kwa hiyo waje tu.
Kwa hiyo mimi si hiyo sio changamoto ya kusema kwamba huku kuna mabondia laini. Kama laini na waje tuzipige, ndio watakapojua kama laini au ngumu. Ila mimi naona watakapokuja basi watajua kama kweli Zanzibar sasa kazi ipo na vipaji tunavyo vizuri. Yeah.